Safi, sijapotea mtazamaji wangu, bali nimeweza kurejea na mengi zaidi. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kufanya mabadiliko kwenye kikosi ambacho kitakuja kujadili na muungano wa Kenya Kwanza kuanzia siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2023. Je, Bwana Odinga ameweza kufanya mabadiliko yepi kwenye kikosi chake cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kikosi ambacho kitakuja kuingia kwenye mazungumzo na kikosi cha Bwana William Samoei Ruto cha Kenya Kwanza, mazungumzo ambayo yataletwa pamoja na aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria Bwana Olusegun Obasanjo. Hayo yote nataka niweze kukuelezea mtazamaji wangu, sijaweza kupotea, nimeweza kurejea. Jina langu ni Mr. Igoit. Nazidi kufurahi jinsi ambavyo watu wanazidi kutoa maoni yao kwa kunipigia simu. Nitakuchezea mtazamaji wangu. Ukipiga subscription mtazamaji wangu itakuwa ni jambo bora zaidi, alafu uweze kuturn on notification bell, kisha uweze kulike video mtazamaji wangu. Ukipendezwa zaidi tafadhali share ili watu waweze kupata ujumbe kwamba Bwana Raila Odinga ameweza kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu, Raila makes changes to Azimio Dialogue Team. Yaani Bwana Raila Odinga ameweza kukisuka kikosi chake cha muungano wa Azimio ambacho kilikuwa kinaongozwa naye Kalonzo Musyoka, ambacho kitakuja kuingia kwenye mazungumzo ya bipartisan. Umeweza kuona mtazamaji wangu, bila kupoteza wakati tusonge mbele. Azimio has appointed Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni as head of the legal and technical team in a move seen to appease a faction of Mount Kenya leaders allied to the coalition. Umeweza kuona Bwana Raila Odinga ameweza kufanya mabadiliko hapa na pale, akaweza kumteua Bwana Jeremiah Kioni ambaye ni Secretary General wa chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ili kuweza kuhakikisha kwamba ana balance, pasije pakaonekana kwamba kuna mtu ambaye aliweza kuachwa nje kwenye mchakato wa mazungumzo ya bipartisan, ili kipindi ambapo mazungumzo haya yatakuja kuleta matunda, unakuta kwamba viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wote wanaridhika kwamba waliweza kuchangia kwenye kuletwa maendeleo pamoja na mabadiliko hayo. In a statement on Tuesday, Azimio leader Raila Odinga announced that Kioni and the former Vice President Kalonzo Musyoka will lead the talks on behalf of the opposition coalition. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yaani baba ameweza kuamua kuweza kumjumlisha Bwana Jeremiah Kioni. Wacha nikufichulie hili. Tangia siku ambayo kinara wa muungano wa Azimio alipoweza ku-unveil ile timu yake ya mazungumzo ambayo inaongozwa naye Kalonzo Musyoka, tuko na minority leader Opiyo Wandayi, tuko na DAPK leader ambaye ni Eugene Wamalwa, tuko na Amina Mnyazi pamoja na seneta wa kaunti ya Nyamira Bwana Okong'o Omogeni ambao waliweza kuteuliwa, na pakaweza kuonekana kwamba palikuwepo na vita baridi ndani ya muungano wa Azimio baada ya viongozi kutoka Mlima Kenya wakiwa wanaongozwa naye Bi Martha Karua, tukikuja Peter Munya pamoja naye Jeremiah Kioni kuonekana wakiwa kwenye mikutano yao wenyewe. Kipindi ambapo baba anaitisha mkutano unakuta kwamba Martha Karua yupo, lakini kidogo kidogo picha zinatoka hawa viongozi watatu kutoka Mlima Kenya wakiwa kwenye mkutano wao. So pamekuwepo na vita baridi kwa kile ambacho wanasema kwamba hamna hata kiongozi mmoja ambaye aliweza kuteuliwa kuja kuwakilisha Mlima Kenya kwenye mazungumzo. Inaonekana kwamba baba ameweza kuona kwamba si vizuri, ameweza kumteua Jeremiah Kioni, yani awe yule ambaye atakuja kuongoza Lego team. Tutaweza kusema kwamba yule ambaye atakuja anaongoza timu ambayo wanasimamia masuala ya uwakili, vitu kama hizo. Kama nimeweza kukosea kidogo, unaweza ukaniambia. Lego team utaweza kuta kwamba kuna, unajua Jeremiah Kioni by the way ni wakili, kama hujui. Jeremiah Kioni is a lawyer. So nadhani kwamba atakuja kusaidia wale ambao kuna wale viongozi ambao waliweza kuteuliwa kwa hii timu ya Azimio ambao ni mawakili kama vile seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni. Kama hujui, Kalonzo Musyoka pia yeye ni wakili. Sasa hawa mawakili watakuwa wanaongozwa naye Jeremiah Kioni. Unajua kuna kesi ambayo, yani kuna majadiliano ambayo kama hii haya ambayo Azimio wanataka wale ambao waliweza kuumizwa, zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kufariki ziweze kukua compensated. Mambo kama haya yanahitaji mtu ambaye anaelewa sheria. Sasa hapa ndio maana wameweza kuteua Bwana Jeremiah Kioni aende kuongoza ile timu ya mawakili kama vile Kalonzo Musyoka, kama vile Seneta Okong'o Omogeni, mambo kama hayo. Mtazamaji wangu, nadhani kwamba tumeweza kuisha kuelewana. Raila announced that Kalonzo would lead the dialogue team while Kioni will lead the legal and technical team. I think mtazamaji wangu nimeweza kukuelezea mpaka sasa hivi tumeweza kuelewana ama vipi? Tumeweza kuelewana mtazamaji wangu? Unajua wewe ndio bosi wangu. Last week there was a silent protest over the list submitted by Azimio la Umoja wa Kenya, with some top leaders from the region missing subsequent press briefings called by Raila and Kalonzo. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea mtazamaji wangu, ulikuwa unakuta kwamba baba anahutubia wa Kenya, unakuta kwamba Martha Karua yuko. Hicho kitu kimeweza kuonekana ambako unakuta kwamba baba yuko kwenye meeting, ameweza kuita viongozi, unakuta Jeremiah Kioni hayuko, Martha Karua hayuko. Lakini sasa hivi nadhani kwamba vile vita baridi ambavyo vilikuwa kwa kuweza kusema kwamba Mount Kenya haikuweza kuhusishwa kwenye mazungumzo ya bipartisan talks, I think sasa hivi suluhu limeweza kupatikana, na kuanzia sasa hivi kuelekea mbele tutakuwa tunaona Bi Martha Karua kwenye mazungumzo ya muungano wa Azimio ama kwenye press briefings za muungano wa Azimio. Nikiweza kunukuu Bwana Raila Odinga aliweza kusema kwamba we have tasked our delegation and our technical teams under the able leadership of Kalonzo Musyoka, the former vice president, and Jeremiah Kioni to go to these talks with courage of and open minds. It takes a courage and open minds to establish common ground in a situation of dispute. Raila Odinga aliweza kusema kwamba ameweza kuwapea jukumu, ameweza kuwapea mkono kwamba songa mbele, mtuletee majibu, songa mbele, akilisha wale wa Kenya ambao waliweza kuumizwa, songa mbele, weza kuwakilizwa ama waweza kuwakilisha zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano makali. The opposition chief has also maintained that their key demands to be addressed in the talks stand. Yani ameweza kushikilia msimamo kwa kuweza kusema kwamba yale mahitaji yao ambayo waliweza kutoa hapo awali hawawezi wakabadilisha, hayo ndio wanataka waweze kuingia waweze kujadili. We have told our delegation and we want all Kenyans to understand that engaging in honest dialogue does not amount to surrender or cowardice. We must see it as an act of strength and a matter of common sense, Raila stated. Anaweza kusema kwamba hawa hawaogopi, lakini inahitaji mtu ambaye yuko na hekima, na ndio maana wameweza kujishusha. Hata kama Kenya Kwanza wanapiga kelele eti oh, hawataweza kuwapea chai, sijui hawataweza kwenda kwa hoteli, wataenda Bomas, sijui wapi, hakuna kwenda kununua chai, vitafunio vya chai, watakuwa wanaleta chai kwa kibuyu, sijui Kimani Ichung'wah anapiga kelele hapa na pale. Ameweza kusema kwamba watavumilia waweze kuingia kwenye mazungumzo, lakini wasipofanya venye unataka, pia box barabarani. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Among the key issues that the opposition wants to be addressed include one, the high cost of living, yani kupunguzwa kwa gharama ya maisha hapa nchini, kitu ambacho umeweza kusikia Kenya Kwanza wamekuwa wakisema kwamba hicho kitu hawataweza kuzungumzia, eti wameweza kuuzia wakulima mbolea ya bei nafuu, eti kwamba hiyo mbolea ambayo wameweza kuuzia Wakenya Wakenya waweze kutumia kuweza kuleta mazao barabarani, yani waweze kuleta mazao kwenye soko. Sasa ndio unauliza mbolea ambayo Wakenya walikuwa wamepewa ya bei nafuu, kwanza si ya bei nafuu, ilikuwa imekuwa donated kutoka taifa la Russia kuja hapa nchini. Serikali ya Bwana Ruto imeamua kuwauzia Wakenya. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Second, the audit of the 2022 general election, presidential election. Yaani wanasema kwamba server ziweze kufunguliwa na tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi, kitu ambacho Kenya Kwanza wamekataa. Umeweza kuona ishara kwamba hawapo tayari kuweza kuzungumza na muungano wa baba. Number 3, restructuring of the Independent Electoral and Boundaries Commission, measures to prevent interference with political parties and outstanding constitutional matters. Ameweza kusema kwamba lazima ule mchakato wa kuweza kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini uweze kusimamishwa hadi kipindi ambapo mirengo yote miwili itaweza kuhusishwa ndani. Vile vile akaweza kusema kwamba wanataka kujadili vyama kama mrengo wa Kenya Kwanza waache kuingilia vyama, vyama viko na uhuru wao. Mrengo kama wa Kenya Kwanza waache kuingilia chama cha Jubilee, vitu kama hizo, mtazamaji wangu. Baba akaweza kusema hivi, propaganda must now end because it has not solved our problems these past years and it won't in the coming years. Our people and the whole world are watching us and we encourage them to watch us and to hold us to account. Raila Odinga aliweza kusema. Baba ameweza kusema kwamba anawaomba watu wote waweze kuangalia jinsi ambavyo watakuwa wanajadili, kwani watakuwa wanawasilisha matakwa ya wananchi, waweze kuona ule mrengo ambao utakataa kufanya jinsi ambavyo Wakenya wanataka. Tumeweza kuelewa na mtazamaji wangu. Echoing what National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah has demanded, Raila agreed that the negotiation will be held in a public at Bomas. Unajua mara ya kwanza kuna mkahawa fulani upande wa Nairobi, sijui ni Serena I think, Azimio walikuwa wamepropose kwamba waweze kuelekea huko, lakini serikali wameweza kukataa na Azimio wameweza kusema kwamba sawa, kama mmeweza kukataa, wacha sisi tuende Bomas of Kenya. Yaani akaweza kukubaliana na vile Kenya Kwanza waliweza kusema kwamba mazungumzo yaweze kuwa yakifanyika upande wa Bomas of Kenya. The Azimio leader has further committed to call out protest during the life of the negotiations. Raila urged the Kenya Kwanza side to extend the same courtesy and end political vitriol during the public rallies. The opposition last week indicated that the talks should be conducted within 30 days. Baba ameweza kusema kwamba yeye atakuwa anaitisha maandamano iwapo mazungumzo haya hayataweza kuzaa matunda. Vile vile akaweza kuomba mrengo wa Kenya Kwanza waache kutumia maafisa wa polisi vibaya kipindi ambapo watakuwa wanaingia kwa barabara kuandamana. Ndio nakuuliza, je, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya bwana Raila Odinga kuketi chini akaweza kusema hapana, hapa viongozi wangu ambao wapo kwenye mrengo wa Kenya Kwanza, viongozi wangu ambao wapo kwenye mrengo wa Azimio kutoka Mlima Kenya wameweza kunisusia kwa sababu sijaweza kuwahusisha kwenye mazungumzo ya bipartisan talks, na hivyo akaweza kuamua kumteua Jeremiah Kioni kuweza kuongoza kikosi cha mawakili. Nimekuelezea Kalonzo ni wakili, Okong'o Omogeni ni wakili na bwana Jeremiah Kioni ni wakili. Umeweza kuona. Je, wazo lako ni lipi? Umeweza kuridhika bwana Raila Odinga kuweza kumteua Jeremiah Kioni kuweza kuwakilisha timu ya mawakili? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Narejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako namba 1 cha Kenyan Media. Jina langu Mr. Eagle 8. Usicheze mbali. Ukitaka kutoa maoni mengi na mengi zaidi ambayo unataka kwamba yaweze kuwekwa hewani, nambari yangu ndio hii. Unaweza ukatoa sapoti, unaweza ukatupigia simu ili tuweze kuweka maoni yako hewani jinsi ambavyo unazungumza. Usicheze mbali.